Tuanze na hichi cha mahari, labda kwa nini labda iishie kwenye dola 3,000?
Swala la mahali kuishia kwenye dola 3,000, nafikiri kwanza niseme huu ni uamuzi wa Wabembe waliohamua.
Hello, mambo vipi? Naitwa Eladi aka Bro Snitch wa Kishua, na leo tuko sehemu moja hivi ambako tunakuja kukuletea vitu moja kati ya vitu vikali sana. Ngoja nikukumbushe kwamba ni yule mtangazaji wako anayewajaji watangazaji wanaotangaza matangazo ambayo ni fake. Tuko moja kati ya ofisi ambazo ni za kiasili, yani ofisi ambazo ni za kitamaduni za hapa nyumbani. Tunaenda kuongea kuhusiana na hichi ambacho tulikiona kwenye mtandao kuhusiana na mahali ambayo moja kati ya kabila za Kibembe walizitoa kama viongozi. Tuje tupige story na viongozi watuambie nini kiliendelea mpaka waje wasimamie kwenye mambo kama haya ambayo waliposti kuanzia juzi na jana. Jambo mzee, mnaendeleaje?
Asante sana. Tunashukuru Mungu.
Kidogo labda kwa sababu mi Kibembe sio sana, lakini wewe unaweza kuwa unawaelewesha na wale wengine ambao labda Kibembe kwenyewe watakuwa wanakupata kutokana na hichi ambacho kipo. Ni kwamba tumeona mmeposti kitu ambacho kinawasitisha mahari, yani kinaweka limit ya mahari. Hiki kilitokana na nini?
Kwanza niwashukuru na nishukuru idhaa yenu kwa kutaka kuwajulisha wanajamii kwa undani zaidi kuhusiana na kile ambacho mmekiona. Ni kweli taarifa tulionayo ni kwamba kuna mpango na utaratibu ambao umetolewa na Wabembe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mila zao zinakaa vizuri na desturi zao za maisha zinakaa vizuri kambini Nyarugusu, ikiwemo ili swala la kuoa na kuoana, lakini pia kuna na zile taratibu za uzazi, taratibu za vifo na kadhalika, mambo ya mila na desturi. Kwa hiyo hili limetokana na mmomonyoko wa maadili ambao umegundulika umeathiri kwa kiasi kikubwa jamii ya Wabembe. Alafu ili kulipatia ufumbuzi, Wabembe waliona ni vema wakae chini waangalie jinsi gani wanaweza wakaleta mwongozo. Kwa hiyo hili ni swala la mwongozo ambalo litakalowasaidia jamii ya Wabembe kambini Nyarugusu kuwa na msimamo mmoja na maamuzi yanayofanana katika kila familia, kuhakikisha kwamba watoto wao wanapata ndoa zilizo salama na wanaishi salama.
Vizuri sana. Labda mtazamaji wa Sadi TV online anaweza kataka kujua, kwanza tuanze mwanzo, wewe kama nani kwenye group hili, kiongozi hapa tuko wapi na vitu kama hivyo, tuanze kumleta kwanza mwanzo ambako tupo ili tuendelee kumpa kile ambacho kinatakiwa.
Mimi kwa majina ninaitwa Ngena Ililwa wa Inwa. Hapa kambini katika jamii ya Wabembe mimi ndiye mwakilishi wa kabila la Wabembe hapa kambini Nyarugusu, ambalo tunaita kwa lugha za Kimombo Mutualite Babondo Nyarugusu. Kwa hiyo hii ni kamati ambayo inahusisha Wabembe wote kwa ajili ya maamuzi ya Wabembe. Na hapa tulipo ni ofisi yangu ambao tunaendesha baadhi ya shughuli zetu kwa ajili ya jamii yetu. Ndio hapa tulipo. Na hili limetokana na, sio kwamba ni jambo geni sana. Wabembe mahali popote walipo, kama makabila mengine, wanakuwa na hizi taratibu za kuhakikisha kwamba wameweka kiorganization chao ambacho kitakachokuwa kinaangalia sana masuala yao ya ndani. Na nafikiri ndio hivyo. Mimi ndio mwenyekiti, lakini nyuma yangu kuna kamati nyingine ndefu tu ambayo iko huku kwa ajili ya shughuli hizi. Yeah.
Labda mtu anaweza kutaka kujua kwanza kamati na watu wangapi mpaka muda huu.
Kamati yetu sasa hivi ina takriban watu 16. Ya, miongoni mwa hao watu kuna wenyekiti wawili, kuna waandishi wawili, lakini pia tuna watu wawili ambao wanahusika na finance, wanahusika na mfuko. Pia tuna watu wawili ambao wanahusika na miradi, lakini pia tuna watu takriban 5 hivi kama 6 ambao ni washauri wa kundi hili. Na mwishoni kabisa tuna watu watatu ambao hao wanafanya kazi za ufuatiliaji kuhakikisha kwamba maazimio yaliyochukuliwa yanafikia malengo yake. Yeah.
Vizuri sana. Labda mtu anaweza kutaka kujua hichi ambacho kinafanyika hapa Mutualite de Babondo, hii imezaminiwa na watu wa Mambele ama hichi ni kitu cha hapa tu?
Hii ni, sijui niseme, hakina udhamini wowote wa kiserikali au sijui wa mashirika mengine, lakini hii ni organization ya Wabembe wenyewe. Na hili sio kwamba Wabembe ni wamelianzisha, makabila mengine wanafanya vitu kama hivi. Kwa hiyo hili liko hapa, lakini lina muunganiko, lina connection na Wabembe wengine duniani.
Ya, labda ili ambalo mliliposti lina muunganiko na wale wengine ambao wako Australia, Canada na Marekani.
Maamuzi ya imo ya Mbondo au Mutualite Babondo yanachukuliwa kulingana na mazingira wanaoishi watu katika eneo lao. Hiki ambacho tumekifanya kinahusu Nyarugusu. Kinahusu Nyarugusu.
Na ni kwa ajili ya Wananyarugusu kulingana na mazingira Wabembe wanaoishi hapa Nyarugusu. Kwa hiyo walio Marekani, walio Kinshasa, walio Dar es Salaam, walio sehemu zingine wana kile ambacho wamekifanya kwa ajili ya mahali pale walipo, kwa sababu mazingira hayalingani. Kwa hiyo hiki kiko rasmi kwa ajili ya watu wa Nyarugusu. Yeah.
Mtu anaweza kataka kujua hichi ambacho tulikuwa tunakiongelea hapa kimepostiwa, labda tuanze na hichi cha mahari, labda kwa nini labda iishie kwenye dola 3,000?
Swala la mahali kuishia kwenye dola 3,000, nafikiri kwanza niseme huu ni uamuzi wa Wabembe waliohamua. Na kwa nini tukafikia huko? Na kama nilivyotangulia kusema ni kwamba kulikuwepo na ukosefu wa utaratibu katika swala zima la mahari, kwamba kila mtu alikuwa akijiamulia, lakini tulifikia mahali Wabembe wakaona ya kwamba mzigo umekuwa mzito sana. Changamoto kubwa iliyokuwepo ni kwamba vijana wa Kibembe walikuwa hawana tena hamu ya kuoa binti za Kibembe, lakini pia binti za Kibembe na wao wakajikuta ya kwamba hawana soko tena. Lakini katika kufuatilia likaja kuonekana kwamba tatizo hapa ni bei kuwa kubwa sana. Kwa mazingira ya hapa kambini watu wamefikia mpaka hatua ya kuoa, ya kutoa mahali dola 15,000, dola 20,000, wakati ni vitu ambavyo havina mahusiano kabisa na maisha tulionayo. Na hili ndio lilosababisha Wabembe wakaona kwamba tukae chini tuangalie angalau tunaweza tukaanzia wapi. Alafu wakakubaliana kwamba ziwe dola 3,000 kwa thamani ya dola ya Marekani 3,000. Lakini niseme tu kwa wasikilizaji wote wanaoendelea kusikiliza ni kwamba bei hii ni mwanzo, na Wabembe wanaalikwa kuendelea kukaa chini kuhakikisha kwamba wanaleta maamuzi yatakayokuwa sahihi sana kulingana na maisha yao. Kwa hiyo mwanzoni, tangazo la kwanza tumetangaza Wabembe wamekubaliana 3,000 pamoja na yale mambo mengine. Na sababu yake ilikuwa ni hiyo kwamba watu walikuwa hawana tena utaratibu. Sasa hii imetolewa ili kuhakikisha kwamba Wabembe wanakuwa na msimamo mmoja. Na zaidi ya yote, hili litatoa nafasi na fursa kwa vijana wa Kibembe ambao tayari walikuwa wameshakata matumaini ya kwamba hatuwezi tena tukaoa kwa Wabembe kwa sababu si maskini na nini. Nafikiri wataweza kurejesha fahamu zao na kuanza kuangalia dada zao na binti zao ili waanzishe maisha mapya. Hiyo ndio sababu tumefikia hapo.
Ndio kiongozi, nishikilie hapo hapo kwenye mahari. Tunaamini kwamba vijana wengi wa hapa wanaoa kupitia hela ambayo inatoka nje, kama Marekani, na kule ndo kuna dola nyingi ambazo zilisababisha mpaka huku kuja kuharibike. Hivi mnazuiaje hili kitu? Kwa sababu kuna mtu ambaye anaruhusiwa kuoa kutokana na mtu ambaye yuko Marekani, anamwambia na kutumia dola 5,000 uoe. Hii itakuwaje sasa kwa upande wa hapa kwetu? Maana mlisema hichi kinahusu wa hapa tu, lakini yeye anayeoa ni mtu ambaye yuko Marekani, anafanyaje hichi kitu?
Nafikiri utaratibu umeshawekwa vizuri kwa ajili ya Nyarugusu. Ikiwa kuna mtu ambaye yuko Nyarugusu anataka kumsaidia mtu aliye Nyarugusu, yeye apeleke hela hapa Nyarugusu. Watu wa Nyarugusu wataoana kwa kile ambacho walichokubaliana. Kwa hiyo hakuna mtu aliye Marekani atakayeoa mtu wa hapa. Hapana, wanaoa na watakaokutana ni watu wa hapa, na watu wa hapa ndio ambao wamekaa wakaliamua hili kwa ajili yao. Kwa hiyo wewe uliye Marekani ambaye utasikiliza hii taarifa, hakikisha kwamba ukitaka kumsaidia mtu hapa, wewe mtumie hela. Lakini zikishafika hapa ziwe dola milioni ngapi, hapa atatakiwa kuoa kwa kile kiwango ambacho tumekubaliana hapa. Hakuna kwamba tumeoa Marekani. Kama ni swala la Marekani, familia au jamaa zetu zote ziko Marekani. Kwa hiyo kaeni huko huko Marekani mkamalizane huko huko. Naamini ya kwamba mpaka leo tuna taarifa za watu wa Marekani kwamba na wao pia wamejitengea utaratibu ambao unaendana na mazingira yao. Kwa hiyo ukitaka kuoa mtoto wangu kwa thamani ya Marekani, basi mtafute kaka yangu aliye huko au ndugu yangu aliye huko, mkamalizane huko huko. Hapa kama ni mke wako tutakupa tu, mmeshamalizana huko. Lakini hela ikafika hapa Nyarugusu, iko chini ya mamlaka ya M Mbondo Nyarugusu, alafu itolewe kwa ridhaa ya M Mbondo kwa makubaliano yale ambao wamefanya nini, wamekubaliana. Hicho ndio tulichopatana.
Vizuri sana. Na vijana wengi wa hapa nyumbani waliopo huko nyuma mbele wanapenda kuoea hapa, kama hivi ulivyo hapa huu msemo kwamba akitaka kuoa aoe huko alafu mke amfate. Huu utaratibu utakaaje kwa yeye ambaye yuko mbali sasa, ili kufanya hichi ambacho labda anataka? Maana vijana wengi wa huko wanaambiwa nenda kaoe kwenye asili, na wengi sana tumekuia humu, tumezaliwa humu, kwa asili tunayoielewa ni humu kambini.
Mimi nafikiri ni suala la nidhamu tu. Cha kwanza tunacho wasi au kwa hasi wanajamii wa Kibembe ni kwamba tuheshimu kwanza kabila letu, lakini pia tuheshimu zile taratibu ambazo zimewekwa rasmi kwa ajili ya nidhamu ya Kibembe. Ni kwamba mtu akiwa nje ya Nyarugusu akatamani kuja kuoa binti hapa, Aje, amekaribishwa sana, aje atafute mke hapa. Wakishakubaliana na huyo mke hapa, basi yeye mwenyewe ana maamuzi yake. Yeye mwenyewe ana maamuzi yake, ataoea wapi. Lakini tunachoshauri ni kwamba baba yake yuko hapa, binti yuko hapa, maneno yazungumziwe hapa. Sio vizuri kwamba maneno yazungumziwe nje ya Nyarugusu. Huo ni ushauri tunaotoa. Tungetamani ya kwamba ukitaka mwanamke au binti wa Nyarugusu, njoo Nyarugusu. Kesi zote tuzimalize wapi? Nyarugusu. Kuna zile taratibu zingine na sherehe zingine ambazo zinatakiwa zifanywe hapa. Kwa hiyo tuzifanye kwa utaratibu. Sasa kama kuna ile issue ya kwamba nataka sasa mke wangu niende Australia, niende Dar es Salaam na nini, hayo sasa ni masuala yanakuhusu wewe mume, utajua jinsi gani ya kumtoa mke wako hapa. Lakini sisi familia tutakachokifanya ni kuhakikisha kwamba ule utaratibu wa Kibembe tuliokubaliana umekamilika, na basi tunakuposti mke wako. Yeah.
Vizuri sana. Na asilimia ngapi ya Wabembe ambao walikutana na kukubaliana hichi ambacho kipo? Labda tunaweza tukasema wale 16 ndo waliamua hichi, ama kuna kikao kilifanyika, labda mtu yuko hapa anasema huyo kiongozi anasema, lakini sisi hilo labda hatukulijua na vitu kama hivi.
Nafikiri hata kuna yale mambo ambayo Mungu ameyafanya yakaandikwa yakatangazwa, wengine wanasema hawahusiki sana. Lakini ninachokijua ni kwamba haya ni maamuzi ya Wabembe wa Nyarugusu. Ni maamuzi ya Wabembe wa Nyarugusu. Nikikumbuka kwenye kile kikao cha tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2010 na 20 na 23, Wabembe walikutana, wakapanga mipango, wakaazimia kile watakachokifanya. Na wale tunaoita Wabembe waliokutana ni akina nani? Nikikumbuka katika kikao hicho tulialika wale wakuu wa makabila yetu ambao tunawaita wakuu wa mitualite za Kibembe ambao wanasimamia zile koo zetu, tumewaalika. Lakini pia kwa matikio tulikwenda kualika pia Wabembe wote ambao wanafanya kazi kwenye mashirika mbalimbali, wafanyakazi tumewalika. Tumealika watu wa vitengo mbalimbali ambao walikuwa ni wa kabila la Wabembe, wakahusishwa swala hili. Sisi kamati tunachokifanya ni kusimamia mikutano, lakini wahamuzi na wazungumzaji ni Wabembe wenyewe. Kwa hiyo sina woga kusema ya kwamba haya sio maamuzi ya mtu, haya ni maamuzi ya jamii ya Wabembe walio Nyarugusu. Na ndio maana hata hapa juzi juzi tumefanya kikao cha kutangaza haya maazimio. Tena tumealika tabaka zote za Wabembe zimehusika. Tumealika hawa wakuu wa mitualite wamekuja, Wabembe wanaofanya kazi, tumealika vijana, tumealika watu wanaohusika na usalama, tumealika pia wafanyabiashara, tumealika watu wa dini, watu wa miradi mbalimbali, wote walihusika. Nafikiri tabaka zote za Wabembe zilihusika katika kuandaa hiki. Kwa hiyo ikiwa mtu mwingine atajisikia kusema ya kwamba mimi sihusiki, nafikiri hilo litamhusu mwenyewe. Hilo alihusu kamati au alihusu Yambondo Nyarugusu. Hilo litakuwa linamhusu mwenyewe. Yeah.
Nimesema hivyo kwa sababu ya kuwa siku hizi watu wanaoana usiku, inakuwa ile ya kwamba uleteni hela afu kesho tunaenda tu tunaandikana kutokana na kile ambacho kinafanyika kwa muda huu hapa nyumbani. Ndio maana nimeuliza kwa sababu kuna wengine watasema mimi sihusiki, leteni hiyo hela usiku, kama ni dola 5,000 leteni usiku, alafu kesho tunaandikana hiyo dola 3,000, mengine yanaendelea. Kwa kuzuia hichi ambacho hii system ya kuoana usiku, kwa upande wenu mlikuwa mnalifikiriaje labda?
Tumetoa tahadhari kwa zile familia ambazo zinahusika na kuoa. Inawezekana mimi ambaye unakuja kuoa kwake ndio nitakulazimisha kwamba bwana, mimi yale walioyazungumza hayanihusu. Kwa hiyo ninataka uje usiku tukafanye mambo yetu mengine. Tumetoa tahadhari kwa wale vijana na wazazi wao ambao wanataka kuoa kwa familia fulani, wasiende kinyume na hili. Na hapa ni tie msisitizo na mkazo kwa vijana. Kwa sababu ukiangalia kwa ujumla hili swala lilikuwa linawaumiza sana vijana. Kwa hiyo ni nafasi ya vijana wasimame vizuri, kwa sababu tunachokishughulikia ni hatima ya vijana. Tunataka ubora wa maisha ya vijana. Sasa kijana akisha chumbia binti, akae vizuri na wazazi wake. Kwanza yeye awe wa kwanza kukataa hiyo mali nyingi ipelekwe usiku. Tunachotaka ni kwamba ile fedha kidogo iliyopo ifanye shughuli za ndoa, lakini pia kubaki na sehemu ambazo zitakazomsaidia huyo huyo kijana kuanzisha maisha yake na binti yake. Sasa wewe kijana ukikubali kwamba hiyo 10,000 ya dala ikatolewa usiku, unategemea nini kesho? Kwa hiyo tunachokisema kama tahadhari ni kwamba familia zitakazohusika na kwenda kutoa mali wasifanye hivyo, na wakishawishiwa kufanya hivyo wakatae, watupe taarifa tushughulikie hilo. Na kama tulivyotangaza ni kwamba tukigundua kwamba kuna familia ambayo inakeuka alafu inaendesha mitindo kama hiyo, basi hatua za kisheria zitafuata mkondo wake, kwa sababu hata kwenye mila na desturi kuna sheria zake.
Na ndio maana hili swala tulifikiria kwamba kuna umuhimu wa kulihusisha na viongozi wa kiserikali. Tayari liko serikalini, tayari tumehusisha viongozi wote, wanalijua na wanalielewa, na tunaendelea kulipigia msumari kuhakikisha kwamba utaratibu umekuwa ni ule tuliokubaliana. Yeah.
Vizuri sana. Na hapa tunasikia kwamba mama mtu anatakiwa apate dola 300. Kwa upande wa wale wa mama ambao kidogo yeye anakuwa anaenda na waambia wakwe zake leteni hela zaidi ya hapo, maana ilikuwa huku nyuma tunasikia hadi dola 500 na vitu kama hivyo. Nyie mlichukua hatua gani au mtachukua hatua gani kwa mama ambaye atagundulika anafanya kitu kama hichi?
Kama nilivyotangulia kusema ni kwamba utaratibu huu umetolewa kwa ajili ya jamii nzima ya Wabembe wanaoishi Nyarugusu, wawe wanawake wawe wanaume. Kulingana na mila na desturi za Wabembe, mama au mwanamke hahusiki kuzungumza habari za ndoa. Kwa hiyo wanaohusika ni wanaume na wanashirikiana na hao akina mama na haki zao zinajulikana. Na tumefikia hapo ili kuondoa ile hali ya kila mtu kujiamulia. Tunachotaka ni kwamba baba na mama wajue ya kwamba haki ya kila mtu ni ipi. Wabembe wamekubaliana kwamba dala 300 zitamfaa mama kulingana na mazingira tulionayo. Dala 300 zitamfaa baba kulingana na mazingira tulionayo. Kwa hiyo hatukuacha nafasi ya kwamba kila mtu ajiamulie kwamba sijui nimeona ng'ombe ya mita 10 kule, nimeona hiki kule, kwamba niletee kile. Sisi tunaowashauri sana ni wale ambao wako kwenye mstari wa kwenda kutoa hizo mahali, wasipelekeshwe. Sawa? Wasipelekeshwe. Hapana, kuna sheria tayari imeshatangazwa. Wewe mama unayenisikiliza, uwe nani unayenisikiliza, jua ya kwamba Wabembe Nyarugusu wamekubaliana ya kwamba haki yako ni dala 300. Kama unahitaji mkwe wako alete nini na nini, hakikisha kwamba zisipite dala ngapi? 300. Mtapiga hesabu ni shilingi ngapi, basi nafikiri hela mtapata. Kwa hiyo tumeshasema ya kwamba watu watakaojitahidi kukeuka hayo, kwanza watakuwa wamekosea heshima kabila lao, lakini pia watakuwa wamehalifu zile mila na desturi ambazo zimekubaliwa na Wabembe hapa Nyarugusu. Lakini sioni maana ya Mbembe kama Mbembe kukeuka kile ambacho kabila lake limeamua. Nafikiri hiyo itakuwa ni dhambi mbele za Mungu. Na waomba tu wasifanye hivyo. Yeah.
Vizuri sana. Niseme tu kwa wale vijana ambao ni wa kabila tofauti na Kibembe ambao walikuwa wanakimbia sana kuoea kwa Wabembe, maana hapo nyuma kidogo vijana wa Kizoba, wa Fulero, Warundi na kadhalika walikuwa wanaogopa sana kuoea kwa Wabembe kwa sababu ya ukubwa wa mahari. Hapa viongozi wameamua kusema kwamba wote tunatakiwa tuoanie kwa sababu ya kuwa labda Mbembe au Mfulero anaweza kuja kuoa kwa Mbembe na akajikuta kwamba mali inakuwa ni kubwa kwa upande wake na vitu kama hivyo. Lakini ruhusa hii hapa na fursa kwa vijana ambao kidogo mtatoka nje mje kuoa kwa sababu ya kuwa mahari inakuwa na limit yake. Tuzungumzie kuhusiana na lile tendo la kwenda makaburini na kujenga kule kunafanyika masherehe mengi sana. Uongozi unasemaje kuhusiana na hili?
Nafikiri kama nilivyosema, miongoni mwa taratibu tulizoziweka ni pamoja na hizo taratibu za vifo, kuanzia siku mtu amekufa, amefariki mpaka mazishi, lakini na zile taratibu zingine za kujenga kaburi na kadhalika. Hilo tumeliangalia. Pia Wabembe tulikwenda kugundua kwamba pia kulikuwa na sintofahamu kubwa na nyingi ambazo zinafanyika pale. Kwanza kuanzia siku mtu amefariki, kuna vitu vingi ambavyo havijakaa vizuri kimila, vinakakaa vibaya vibaya. Kwanza nianze na mtu amefariki. Taratibu za Wabembe, mtu akifariki, kwanza tunaanza ugonjwa. Mtu akiumwa, kuna watu wawili ambao wanatakiwa wapewe taarifa maalum, na wa kwanza kabisa ni mjomba mtu. Kama ni mwanamume, mjomba mtu apewe taarifa, na kama ni mwanamke, baba zake wapewe taarifa. Na hapa kama mwanamke atakuwa bado hajaolewa, basi mjomba yake apewe taarifa. Kama mtoto wa kike amekwisha kuolewa, baba zake wapewe taarifa, ili lifanyike kabla, wala usiseme ya kwamba yalikuwa tu malaria ya kawaida. Hapana. Na la pili, akifa huyu mtu akafariki, taarifa, mtu wa kwanza kupewa taarifa ni mjomba mtu. Na katika kuwasilisha hii taarifa, Wabembe mila zao zinasema ya kwamba taarifa ya mtu ambaye amefariki isipelekwe au isitolewe na mtoto. Anachaguliwa mtu miongoni mwa jamaa, anaenda kupeleka hizo taarifa kwa wajomba zake, anawaambia bwana, mwipa wenu kule ameondoka. Wanajua, wanakuja. Lakini wakishafika hawa pale, kama ni mtu mzima mwanamume, kinachoangaliwa mgeni rasmi hapa kwenye kilio hiki ni huyo baba mkwe kama ni mwanamke, au huyo mjomba mtu. Huyo ndio mgeni rasmi. Sasa siku ya leo mtu amefariki, Wajomba mtu hawajui. Ameumwa sana, wajomba mtu hawahusishwi. Amefariki, wajomba mtu wamefika, hakuna mtu anayewajali. Sasa hiyo ilikuwa ni vurugu. Na mila na desturi zinasema ya kwamba mtu akishafariki, wajomba mtu wakishafika wapewe eneo, watengewe mahali ili walie mwipwa wao. Na baada ya mazishi, wakati wa mazishi, wajomba mtu ndio wana lile jukumu la kwenda kumweka mwipo wao ndani ya sanduku akiwa ni mwanamume, na ikiwa ni mwanamke wale mama zake watamweka ndani ya sanduku. Wajomba mtu wana jukumu la kutoa sanda. Hii sanda sio pesa. Sanda ni kitambaa ambacho kimeandaliwa kabisa ambacho mtu ataenda nacho. Na lakini kwa wakati huu tulikwenda kugundua ya kwamba watu sasa hivi wanaanza kutoa zile sanda za pesa. Kwamba bwana tumetoa 200,000, tumetoa 400,000. Hakuna sanda ya 400,000 ya mtu mmoja, hizi mita 2. Huo ni wizi tu. Sasa tukakaa tukaona hapana, hili lazima liondoke. Lakini pia kulikuwa na udanganyifu mkubwa ya kwamba mtu amefia Marekani, mtu amefia DRC, amefia sehemu nyingine. Ya kwamba taratibu zinafanywa zote hapa Nyarugusu kama vile walivyofanya DRC. Mila na desturi za Wabembe ni kwamba taratibu zote za mazishi zinafanywa pale ambapo amefia mtu, na watu wote wameshirikishwa. Ikiwa mimi ni baba yake mdogo niko hapa Nyarugusu, na wewe ni mjomba yake uko hapa Nyarugusu, mimi na wewe tutasubiri, kila mtu atapewa taarifa na ndugu yake aliyekuwa kwenye mazishi. Sio kwamba hapa tudaiane tena, bwana nipe taarifa za mwipwa wangu, hiyo haipo. Kwa hiyo taarifa zinatolewa pale alipozikwa mtu. Na tulikwenda kugundua kitu kingine, kulikuwa na vile vitaratibu vingine, sijui kama ni kulewa na rasilimali, sijui. Kwa mfano tulizungumzia swala la mtoto wa kike au mkwe ameleta mbuzi ukweni kule, alafu kulikuwa na kitabia kimetengwa kwamba ukishaleta mbuzi lazima upewe kuku kama zawadi. Hivyo ni vitu ambavyo havina sensi sana. Wabembe walikaa wakaona ya kwamba havipo. Kuleta mbuzi kwa ukweni kwako ambako kuna kilio, hiyo ni haki yako, sio lazima ulipwe. Hiyo ni haki yako. Lakini kwenda mbali zaidi, tulikwenda kuangalia kitu kingine ambacho Wabembe tulikuwa tumeshakipoteza. Kuna zile taarifa za mfu. Hizi taarifa za mfu kimila hazitolewi ndani ya nyumba. Hapana. Hizi taarifa zinatolewa nje. Inawezekana zikatolewa kabla mtu hajazikwa kulingana na mazingira ambayo mtu amekufa. Lakini mtu kama amekufa kwenye hali ya kawaida, basi watu wanashirikiana, baba, wajomba mtu na marafiki wanashirikiana, wanaenda kuzika mtu. Baada ya kuzika mtu watu wanarudi. Wakisharudi viti vinatengwa hapo nje, alafu taarifa zinafanya nini? Zinatolewa ili watu wote, kila mtu aliyekuwa pale anaondoka na cha kwake. Hii inazuia ile minongono minongono. Kwa hiyo tunazungumza hiki, tunazungumza kama ni chakula tunapeana hapo hapo hapo, deni imeisha. Na kulikuwa pia na zile taratibu ambazo mtu ameshafariki tunaenda kujenga zile kaburi. Swala la kujenga kaburi ni swala la kawaida sana. Kwanza kimila na desturi, afu nilikazie sana hili. Wabembe wanajua wazi ya kwamba kaburi haiwezi ikajengwa ugenini. Hiyo ni mila na desturi. Kaburi ya mtu inajengwa katika mji wake kwa sababu ni kumbukumbu. Kambini ni eneo, ni sijui kambini, sijui watu wanalielewaje hili swala la kambi. Kufika hapa Nyarugusu tuna sehemu nyingi tulizopita kama wakimbizi. Je, wale watu wote waliokufa katika yale maeneo tuwajengea makaburi? Hapana. Na hata hapa hatuna haki ya kujenga kaburi kwa sababu kaburi inajengwa kwenu. Sasa kama serikali wenye udongo wao wameazimia kwamba sawa mnaweza mkajenga, kujenga kaburi sio sherehe. Wanatakiwa kwenda kule wale mafundi kama ni watatu kama ni wanne, waende wakajenge. Wakishajenga wanalipwa hela yao. Wakishalipwa hela yao wanaondoka, sio wamemaliza kazi yao. Sasa kama kuna chakula, zile taratibu za kwamba lazima sijui mbuzi, kuwe ng'ombe, hivyo ni vitu ambavyo haviko kimila. Watu wanavifanya hivyo, sijui ni matumizi mabaya ya rasilimali. Zile pesa ambazo zingeweza kusaidia hata yule mjane au wale mayatima, unaona tu zinaondoka ondoka kivyo hivyo, watu hawana mpango. Na ndio kitu ambacho tunataka tubane. Ndio maana tumesema ya kwamba hakuna sherehe. Hakuna sherehe siku ya kujenga makaburi. Watu waende wakajenge wamalize. Na kama mmeona ya kwamba waliofanya kazi lazima wale ni haki yao, basi twende tukale nyumbani. Sio kwamba pale makaburini mjomba mtu unaenda kule, unaenda kufanya nini?
Sijui mimi ndio babu yake wa sehemu fulani. Unaenda kufanya nini pale? Wanaokwenda pale ni wajenzi, wanajenga basi. Na tena tumesema kwamba kuna vile vitaratibu vingine. Hata ninyi waandishi wa habari lazima mtawasaidia watu wengine. Kuna watu wanaenda kufanya sijui picha zao, michezo yao nini na nini, video zao kwenye mila na desturi za Wabembe. Kwanza ni marufuku watoto kwenda makaburini. Alafu pia ni marufuku watu kufanya sherehe au mchezo wowote makaburini. Ni marufuku, tena watu wasikie. Ni marufuku kabisa. Maeneo ni mengi ya kufanyia michezo yenu. Kwa hiyo msikubali na ninyi waandishi wa habari watu kuwapeleka makaburini kwamba watu wanaenda wanakalia kaburi za watu, watu wanaenda chezea kaburi za watu. Hiyo ni kinyume na mila na desturi. Mitwalite Babondo Nyarugusu haiko pamoja na watu watakaofanya hivyo. Kwa hiyo visheria na vihukumu hukumu vidogo vidogo lazima vitolewe kwa watu watakaobainika wanafanya hivyo. Na watu wasisahau ya kwamba mila na desturi zina hukumu zake. Kwa hiyo ukikeuka mila lazima mila itakufuata. Ndio hivyo. Kwa hiyo tunachokitaka mila na desturi kwa habari zote za vifo na mazishi na nini zifuatwe vizuri. Taarifa ziende kwa wajomba mtu mapema waje. Kama kuna swala la kuzungumzia kifo, watu wakae nje walizungumze. Hakuna sherehe ya mazishi haipo, wala kifo cha mtu sio sherehe. Tunahitaji rasilimali zilizopo zitumiwe kwa mahitaji ambayo ni ya msingi.
Nzuri sana tu, umetugusia hapo kwamba upande wa kupeleka mbuzi ukipewa kuku sio kweli na haitakiwi kwenye mila yetu. Lakini ile mila ya kwamba tuko makaburini tunaenda kujenga, inachinjwa mbuzi pale, damu imwagike kwa ajili ya kuanza au kuweka msingi wa kaburi. Hii ipo kwenye mila zetu, tukiachana kwamba na kujenga ugenini kwanza.
Mimi nilichotanguliza tu ni kwamba kuna mporomoko mkubwa wa maadili. Na huu mwingiliano ambao tumekuwa nao ndio umetufikisha hapa. Kwa kawaida kimila na desturi sio kila mtu anajengewa kaburi kwanza. Na mazishi ya Kibembe pia hayafanani na hayalingani. Kwa hiyo kuna taratibu ambazo ni rasmi kulingana na vifo vya watu. Sasa swala la kwamba tunajenga kaburi, oh, mbuzi iletwe, sijui kile kingine kiletwe, nini na nini kiletwe, damu imwagike, tayari tukishafika huko hilo sasa ni ibada. Sasa sio kila mtu ambaye ana haki ya kuendesha ibada. Unaona eh? Sio kila mtu ambaye ana haki ya kuendesha ibada. Sasa watu wameparamia paramia vitu. Ninachotaka kudhibitisha hapa ni kwamba hapa Nyarugusu tuko ugenini, yafanyike nchini mwetu. Hapa hatuna ibada lolote kwa ajili ya wafu wetu. Na hapa hatuna mazishi yoyote ya thamani kwa ajili ya wafu wetu. Wafu wetu wana thamani, ibada zao zina thamani katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo matambiko na mambo mengine hauwezi ukayafanya kwenye milima ya watu wengine. Mgeni aendelee kuwa nini? Kuwa mgeni. Hiyo haina sababu kuyafanya hapa. Yeah.
Labda nilitaka kujua kwa wale vijana ambao wanaweza kusema kwamba zile mbuzi zinazochinjwa na nini, kwa upande wa nyumbani sasa, kama tulivyosema, zile mbuzi zinachinjwa kwa mtu wa aina gani, labda mfalme, mkuu wa ukoo na vitu kama hivyo.
Kama nilivyosema, ni kweli Wabembe wanajenga na wanajengea watu kaburi. Kuna siku ya kujenga kaburi na kuna watu maalum ambao wanaweza wakashiriki ujenzi wa kaburi.
Hawa ni wakina nani ambao wanahusika?
Kwa mfano, kwanza makaburini nilivyosema, hawaruhusiwi kwenda watoto. Anazikwa mtu, wanaozika mtu ni watu wawili. Mtu anazikwa na wajomba mtu na mtu anazikwa na baba mtu. Hawa ndio wanazika mtu wao. Na kitu kingine kitakachofuata kinafanywa na hao watu wawili. Kinafanywa na watu wawili. Sasa habari za kwamba tunachinja mbuzi, nimesema ya kwamba hilo ni ibada tayari, hayo ni matambiko. Hayawezi yakafanywa muda wowote kwa sababu tumeamua leo tuchinje mbuzi, tufanye hiki na hiki. Hapana, hivyo ni vitu ambavyo sana viko kinyume sana na mila. Hatujakataza watu kuchinja mbuzi, lakini tunasema ya kwamba mila na desturi yetu inaenda kwa utaratibu. Nimesema sio kila mtu ambaye anaweza akajengewa kaburi. Kaburi linajengewa wakuu wa familia. Kaburi linajengewa viongozi wa Kibembe. Kwa mfano wami wale ndio wanajengewa kaburi. Wale watu maarufu wa kabila na wa jamaa ndio wanajengewa. Kwa mfano katika mila na desturi zetu, Kuna yale majina, tuna majina takriban 7 hivi ambayo Wabembe wanayatumia, ndio majina wanawapa watu wao mashuhuri. Kwa mfano, kuna mtoto wa kwanza amezaliwa huyu katika familia nzima. Huyu Wabembe wanamuita Ula. Ili jina la Ula hauwezi ukalikuta kwa mtu mwingine. Ula anaitwa ni yule mtoto wa kwanza tu. Na mtoto wa mwisho kabisa anaitwa Mela. Ili hauwezi ukalisikia kwa mtu mwingine. Unaona eh? Hawa ni watu ambao wako tofauti na watu wengine. Wabembe wana majina haya, kwa mfano anaitwa Asende. Asende ni jina la mtu binafsi, haliwezi likapewa mtu mwingine. Inategemea na jinsi alivyokuja yule mtu. Wabembe wanamshajua maana yake. Wabembe kuna mtu anaitwa Abea. Hili ni jina ambalo hauwezi ukampa mtu, ni mtu. Wabembe wana jina linaloitwa Munga Asukulu. Hili ni jina ambalo hauwezi ukamrithisha hata mjukuu wako. Kuna wale wanaitwa akina Echasa na akina Ekiochi, majina mengine kama hayo. Haya ni majina yaliyo rasmi kwa Wabembe. Na watu hawa pia na mazishi yao hayalingani na mazishi ya watu wengine. Na kuna kwa mfano Mwami amefariki. Huyu ndiye anafanyiwa ibada. Huyu anafanyiwa ibada. Na sio kila mtu ambaye anaweza akajua Mwami atazikwa siku gani, na hauwezi ukajua amekufa amefariki siku gani. Kwa hiyo taarifa zinatoka baadaye sana, ndio mnajua sasa mzee kumbe aliondoka na mwezi mzima. Kulingana na mila na desturi za Wabembe, mazishi ya Mwami ni kitu kilicho cha kipekee sana. Yaani miongoni mwa watu wote ambao wanatakiwa kuzikwa katika familia za Kibembe, Mwami ni mtu ambaye ana mazishi yaliyo tofauti na watu wengine wote. Cha kwanza, Mwami, taarifa ya kifo cha Mwami haitakiwi kutolewa kiolela na sio kila mtu anaweza kuitoa. Cha pili, mazishi ya Mwami sio kila mtu ambaye anatakiwa kuhusika wala kujua Mwami amezikwa wapi. Cha tatu, kwenye kaburi ya Mwami sio kila mtu ambaye anatakiwa kufika hapo. Kwa hiyo huyu ni mtu aliye tofauti sana na watu wengine. Kwa hiyo Wabembe wana watu wawili ambao mazishi yao hayajulikani yanafanywa wapi. Wa kwanza ni Mwami, lakini wa pili ni yule ambaye wanaita Achwa. Achwa ni yule mtoto ambaye amezaliwa, baada ya kuzaliwa tu dakika chache akafa. Sasa huyu watu hawatakiwi kujua amezikwa wapi. Mwami naye watu hawatakiwi kujua amezikwa wapi. Unaona eh? Sasa mimi ninachotaka kufahamisha jamii ya Wabembe ambayo inanisikiliza mahali popote tulipo, tujue ya kwamba maziko na mazishi ya Wabembe ya watu wetu hayafanani. Hapana. Na sio kila sehemu, sio kila eneo ambako tunapatikana tunaweza tukafanya kila kitu tunachotakiwa kufanya kwa mazishi ya watu wetu. Kwa hiyo heshima ya mazishi, heshima ya kaburi zetu haiko kila mahali, lakini iko katika nchi ya mababu zetu. Kwa hiyo huku ukimbizini na mahali pengine tunapokaa tunaweza tukafanya vitu kama vya mfano tu, lakini haturuhusiwi na mila na desturi kufanya kila kitu tunachotakiwa kufanya. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa Nyarugusu, kama ni swala la kuzika, la kujenga kaburi, tununue simenti tujenge kaburi basi. Chakula turudi nyumbani, tukalie nyumbani. Hakuna matambiko wala hakuna cha ibada, huku ni ugenini. Hauwezi ukafanya ibada la mila na desturi ugenini. Hiyo ni kinyume na mila na hiyo ni kinyume cha sheria. Yeah.
Na labda ule ambaye atagundulika labda anafanya vitu kama hivi, adhabu yake ni nini labda?
Kama nilivyotangulia kusema kwa zile adhabu za kwanza, tumesema kwenye kitabu chetu ambacho tumekitoa hapa, tumesema ya kwamba atakayekeuka haya, mila na desturi zitashughulika naye. Mila na desturi zitashughulika naye, kwa sababu hiki sio kikao changu wala sio kikao cha mtu mwingine, ni kikao cha Wabembe. Kwa hiyo Wabembe watajua wanaweza wakafanya nini na mtu kama huyo, kwa sababu tangu zamani wakaidi walikuwepo, tangu zamani watu waliokeuka mila walikuwepo, lakini mila zilijibu, zilijitetea zenyewe. Kwa hilo ndio naweza nikalizungumza tu. Yeah.
Tumeongea mengi sana labda kwa upande wa mazishi na vitu kama hivyo, kwa sheria za ndoa, sheria za mazishi. Turudi labda huku kuanza kupinga hii ndoa sasa. Kwa yule ambaye anaonekana kwamba kukeuka labda kuharibu ndoa ya mtu, anatakiwa kufanyiwa nini labda kwa upande wa mila?
Unajua, kwanza nitoe ushauri, nianze kutoa ushauri. Wabembe wako wazi sana kwa habari za kuoa na kuoana. Mali, kitu kinachoitwa mahari kwa Wabembe sio ndoa.
Hapana. Na hiki akijamzuia kijana wa Kibembe asioe au binti wa Kibembe asiolewe. Tunachozingatia katika masuala mazima ya ndoa ni ile heshima na makubaliano. Basi. Kwa hiyo hili alitoi nafasi na fursa kwa mtu mwingine kuharibu ndoa ya mtu mwingine, kwa sababu kuoa ni ruksa kwa watu wote. Sasa tangu zamani mtu akibainika kwamba yeye anaharibu nyumba ya mtu mwingine, hapa mila na desturi utaitwa uonywe, bwana, achana na hii tabia. Sasa watakuita mara ya kwanza, wakiona unaendelea wataita wajomba zako, watawaambia wajomba zako, bwana, angalieni mwipwa wenu anachokifanya, mkanye mtu wenu. Alafu wakiona kwamba wewe umejifanya hausikii, ndio hapo sasa mila na desturi zinajibu. Wabembe watakujibu tu. Ya. Wewe si umejifanya ngangari, watakujibu. Katika majibu ambayo mila na desturi inatakiwa ikujibu, moja ni kufa. Unatakiwa ufe, utoke kwenye familia kwa sababu wewe ni mharibifu wa jamii. Lakini wakikuhurumia unaweza ukaitwa ukalipa baadhi ya faini. Na miongoni mwa hizo faini unaweza ukaweka mbuzi mbili na vitu vingine ukaweka. Yeah.
Labda kwa upande wa ile kwamba vijana wa hapa nyumbani wanafanya, mtu ameshaolewa lakini yeye anaenda kuweka hela nyingine zaidi ya ule ambaye alikuwa ameoa wa kwanza na anachukua ule mwanamke, hii sio kuharibu ndoa?
Hayo yote ni uharibifu wa ndoa na ni uvunjaji wa sheria na sio utaratibu katika mila zote. Mtu ambaye anatakiwa kusimama vizuri hapa ni yule baba mkwe. Baba mkwe anatakiwa kuchukua mahari ya mtu mmoja tu. Kwetu Wabembe tuna itula mo. Mo ukiutulwa na mtu umuchungi inos, na ukiutulwa na watu babili. Usiwe na wakwe wawili. Mkwe ni mmoja. Tunasema vijana wanaonisikiliza, acheni kuibahiba watoto wa kike. Hakikisha kwamba unaenda kwao na mtoto wa kike, wanakupa kuku. Hiyo, huo ndio muhuri. Ukishapewa hiyo kuku, hakuna mtu mwingine wa kuja tena kuweka mahari. Na akiweka mahari, alafu baba mkwe akakubali na hiyo mahari, basi aliye na hatia sio wewe kijana, aliye na hatia ni yule baba mkwe. Lazima Wabembe watashughulika naye. Yeah.
Kwa upande wa maadili sasa, vijana wa hapa nyumbani, mivalio na vitu kama hivyo, kipi ambacho labda kama vile Wabondo wamepanga kwamba vijana wanatakiwa kuvaa kwenye aina fulani na faini yake kama mtoto akikeuka vitu kama hivyo?
Tumekwisha kusema ya kwamba na kikao kilichofanyika kambini cha makabila yote kutoka DRC. Lakini tumekutana hapo tukagundua wote, tukakubaliana ya kwamba maadili yameporomoka kwa watu wote. Na tukakubaliana ya kwamba kila kabila wakae alafu waangalie nidhamu gani watakayoweka kwa watu wao. Kwa hiyo kitu hiki kiko very serious. Sio kwamba ni kabila la Wabembe tu. Vijana ambao kwa sasa hivi wa Kibembe kwamba ndio fashion, hapana, hatutaki hilo. Na tumeshasema ya kwamba watu watakaojifanya nganga lazima watu tuwafikishe kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu sheria ya Wabembe imeruhusu kufanya hivyo. Mtu ambaye atakayejifanya kwamba yeye hawezi akaheshimu, yeye anataka mila na desturi ziporomoke, huyu mtu tutamfikisha mbele ya vyombo vya sheria, kwa sababu huyu tutamhukumu kwamba ni muongo, lakini huyu pia ni mtu ambaye anataka kuharibu usalama wa watu, kwa sababu mila na desturi zikiharibiwa lazima usalama utaharibika. Kwa hiyo tunaungana pamoja na vyombo vya sheria, tunaungana pamoja na serikali kuhakikisha ya kwamba mila na desturi zimewekwa vizuri na watu wote wanazitii. Na taratibu, tuko kwenye taratibu kuangalia jinsi gani tunaweza kuanza adhabu za vitu kama hivi. Badilisha mtindo wa muonekano wenu. Tumekataza michezo ya aibu, tumekataza nyimbo za aibu kwa vijana na watu wengine wote. Hivi vimekatazwa. Kwa hiyo ukiendelea kufanya hivyo, basi utakutana na watu wanaohusika na mambo kama haya. Hii niseme tuko serious. Yeah.
Labda adhabu yake ni kupelekwa serikalini au Wabembe wana adhabu ambazo wanatoa kwa hao vijana ambao wanakeuka?
Kwanza utaitwa na Emo ya Mbondo. Ukipata mwaliko Emo ya Mbondo, ujua kwamba inawezekana ukaitwa kwa sababu ya kupewa ushauri. Lakini ukigundulika kwamba hautaki kusikiliza ushauri ambao unaendelea kupewa na Emo ya Mbondo, basi sheria ya kiserikali itafuata mkondo wake. Tumekataza michezo ya aibu, tumekataza nyimbo za aibu kwa vijana na watu wengine wote. Hivi vimekatazwa.
Kwa hiyo ukiendelea kufanya hivyo, basi utakutana na watu wanaohusika na mambo kama haya. Hii niseme tuko serious. Yeah.
Labda adhabu yake ni kupelekwa serikalini au Wabembe wana adhabu ambazo wanatoa kwa hao vijana ambao wanakeuka?
Kwanza utaitwa na Emo ya Mbondo. Ukipata mwaliko Emo ya Mbondo, ujua kwamba inawezekana ukaitwa kwa sababu ya kupewa ushauri. Lakini ukigundulika kwamba hautaki kusikiliza ushauri ambao unaendelea kupewa na Emo ya Mbondo, basi sheria ya kiserikali itafuata mkondo wake.
Ni kipi ambacho au ni sheria gani ambayo Emo ya Mbondo imechukua kwa wale watu ambao wanaanza kushtakana kwenye serikali kabla hawajafikishana huku kwenye sheria za kimila na desturi?
Wabembe wamekubaliana ya kwamba hakuna mbembe wa kupeleka mbembe mwenzake mahakamani kwa kesi yoyote ile.
Ndio. Ndio.
Matatizo yoyote yatakayopatikana kati ya mbembe na mbembe lazima kwanza yawakilishwe, yawasilishwe kwa Emo ya Mbondo, kwa sababu tuna mila na desturi zetu na zinaturuhusu kunyamazisha matatizo yanayopatikana kati ya mbembe na mbembe.
Ndio. Ndio.
Inawezekana kwa sababu hata siku za nyuma, siku za mababu zetu, kuna matatizo yaliyokuwa makubwa. Kuna watu wameumizana sana, kuna watu wameuana, lakini hawakupelekana mahakamani, walikaa chini wakazungumza.
Ndio.
Kwa hiyo tunachokisii kwa Wabembe wote Nyarugusu kwamba ni marufuku kumchukua mbembe mwenzako kumpeleka polisi.
Ndio.
Hapana, mnadhalilisha kabila letu.
Ndio.
Tatizo lolote kama lipo, umeona mbembe analeta ukorofi, mlete kwa Emo ya Mbondo, kiko pale, kitaangalia ukorofi uko wapi. Lengo letu kubwa ni kujenga amani miongoni mwa kabila letu.
Ndio.
Sasa tunapochukua matatizo yetu tunawapelekea watu wengine ambao hawajui mila zetu, watatuhukumu kulingana na mila zao. Sasa tunaumia. Lakini pia ni uharibifu wa mila, ni uharibifu wa zile rasilimali. Kwa mfano, mtu wameumizana na mwenzake, wameenda polisi moja kwa moja. Sasa kufika polisi hakuna kitu kilichofanywa. Polisi imeangalia kwenye taratibu zake ikaona hapana, hii ni ya kimila, basi jamani rudieni. Lakini tumeshaharibu karatasi za watu, tumeshapotezea watu muda wao. Hey, watu lazima kutoze hela. Sasa kuendelea kupoteza poteza hela zinazoweza kusaidia watu, tunataka huu mtindo uishe, watu waje washauriwe. Sasa ikionekana kwamba wewe umejifanya ngangari, ndio maana jeshi la polisi lipo, tutakukabidhi kwa polisi waangalie jinsi gani sheria inaweza ikajibu.
Ndio.
Ya, kwa hiyo tunachokishauri, uwe kijana uwe nani, masuala ya nini na nini, hakikisha ya kwamba mmekitafuta Emo ya Mbondo kiko wapi, wawasuluhishe, wawasikilize. Aliye na makosa atashauriwa, na kama kuna adhabu atapewa huko huko, kwa sababu mila na desturi zinaruhusu vitu kama hivyo.
Ndio, vizuri sana. Na labda tumeongea mambo mengi, ni kipi ambacho labda uko nacho kama message ya kuwafikishia Wabondo wote wa hapa nyumbani?
Yeah. Ujumbe wangu kwa Wabembe wote wanaoishi Nyarugusu na wote ambao wanaendelea kunisikiliza ni kwamba kama Mbembe, kwanza tuwe na upendo.
Ndio. Ndio.
Kila Mbembe afanye kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba anampenda Mbembe mwenzake kwanza.
Ndio.
Lakini pia tujifunze kuheshimiana. Mbembe, jitahidi kuheshimu watu ambao wanastahili kupewa heshima, na kila mtu anastahili kupewa heshima. Tuache zile tabia za dharau dharau, itatufikisha mpaka tunadharau zile ambazo ni sheria na mila na desturi zetu, na tukizidharau tunakuwa tumejiuza sisi wenyewe.
Ndio.
Lakini lingine ni kwamba ni waombe Wabembe wote mahali popote walipo, tujifunze kushirikiana, tujifunze kuwa na ushirikiano, kwa sababu wamekwisha kusema ya kwamba umoja ni nguvu.
Ndio.
Wabembe ni kabila ambalo lina sifa, Wabembe ni kabila kubwa, lakini kuna vitu vichache ambavyo vinaweza vikapoteza hiyo sifa yetu, kama tutakosa upendo, kama tutakosa heshima, na kama tutabaguana sisi kwa sisi kwa sisi.
Ndio.
Kwa hiyo vitu kama hivi Emo ya Mbondo Nyarugusu ambacho mimi ninakisimamia, tutavivalia njuga kuhakikishia kwamba zile tashwishi zinazopatikana baina ya Mbembe na Mbembe zimeisha.
Ndio.
Zile tabia za dharau dharau, watu kudharau dharauiana zimekoma hizi.
Ndio.
Tutahakikisha kwamba Wabembe wote wamejumuika kwenye maamuzi ya Kibembe ili kuhakikisha kwamba kila wanachokifanya kinawafaidi wote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niombe tu Wabembe wote tushirikiane. Kila ambacho kinachozungumzwa kwa niaba ya Wabembe ukifanye kuwa cha Wabembe wote. Tuache usaliti.
Ndio.
Kusaliti kabila lako ni kujiuza mwenyewe, na ukisaliti mila na desturi yako, basi umemkosea Mungu wako, hakuna msamaha.
Ndio.
Kinachosubiri ni kufa. Sasa hakuna sababu ya kusaliti mila na desturi.
Ndio.
Kwa hiyo niwaombe tu ya kwamba watakapopokea ujumbe huu Hakikisheni ya kwamba ujumbe huu unawafikia Wabembe wote, ya kwamba kambini Nyarugusu tumekaa, tumeazimia, tumeweka utaratibu kwa masuala ya kuoa, tumeweka utaratibu kwa masuala ya mazishi, na tumeweka pia utaratibu kwa maisha ya kawaida ya watu wetu. Hatuhitaji visherehe visivyo na sababu. Tuko ukimbizini na tuko ugenini, bado tuna safari ya kurudi. Rasilimali kidogo tulionayo tuitunze na tuitumie vizuri kwa mahitaji yetu. Kwa hiyo tusilewe na mazingira, tujiheshimu ili tuweze kuheshimisha jina la kabila letu ambao sasa hivi liko kwenye top ulimwenguni.
Ndio. Yeah. Vizuri sana. Tuseme tu asante kwa muda wako na asante kwa kuchagua Sadi TV Online. Tuwatakie labda siku njema.
Asante sana, nashukuru na nimewasalimu wasikilizaji wote watakaoendelea kutusikiliza, lakini pia niwakaribishe kwa ajili ya tafsiri zaidi kuhusiana na mila na desturi, ili tuweze kuwawezesha watu wetu kuwa na fikra zilizo nzuri, waweze kufanana na mila zao.
Ndio. Vizuri sana. Yes, naitwa Eladi aka Bro Snitch wa Kishua na ni yule mtangazaji ambaye anajaji watangazaji wenu ambao wanatangaza matangazo ambayo ni feki.